Mjomba, hebu leo tufanye somo moja hapa la kubadilika. Wazungu wanasema transformation. Ili uweze kubadilika lazima ubadilike wewe mwenyewe ili uweze kubadilika. Sio kitu chepesi. Lazima wewe ndani yako ubadilike kwanza, then utaweza kubadilika. Ubadilike vipi? Kuna vile vitu ambavyo unavifanya na naamini nafsi yako inajua kabisa hichi nakifanya ni wrong, hichi nafanya ni sawa. Kwa hiyo unabidi vile vitu uweze kuviacha ili ufungue ukurasa mpya. Hayo ndio mabadiliko. Labda unakuwa ni mlevi sana, unashindwa kutunza hela, unachelewa kurudi nyumbani, labda kupitia ulevi au mambo mengine, then unajikuta unalala late, unashindwa kuamka asubuhi kuwahi kazini au kwenye biashara, kwenye shughuli zako. Unaweza ukapunguza. Mapenzi, unaona kabisa upo kwenye mapenzi yanakupotezea muda wako mwingi, au mapenzi yanakunyonya uchumi wako, unaweza ukayaacha ukayatupilia mbali ili uweze kubadilika. Hauwezi kubadilika kamwe kama hautokuwa umeweka discipline ya yale mambo ambayo umepangilia uweze kuyafikia. Kwenye kubadilika lazima upitie kipindi kigumu sana, kwa sababu mind yako, akili yako itakuwa inakuambia kwamba mbona huku sipo kwa kawaida, hatuelewelewi huku tunapokwenda huku. Lazima ujifunze kuikataa hiyo hali, lazima ujifunze kucontrol, sijui niseme mawazo yako au moyo wako unavyokuambia. Mawazo yako au moyo wako unaweza kuambia bwana, pita huku au msimamishe yule dada. Control, control moyo, control mawazo yako, fanya maamuzi wa kufikiria. Kwa hiyo transformation inapita sehemu nyingi nyingi hadi uweze kufanikiwa. Ukienda YouTube utaenda kuangalia hii video yangu yote kwa urefu zaidi, kama itakuwa imekatwa kupitia na chaneli nyingine zinapoenda, lakini kuna vitu vingi vya kufanya ili uweze kubadilika. Lazima ujenge urafiki na wewe mwenyewe, nafsi yako uipende, uwe smart, uwe rafiki wa nafsi yako. Lazima ujitahidi sasa kuzuia vitu vingine na kufuatilia yale malengo yako ambayo umeyapanga. Vya pembeni unaviweka pembeni, unaangalia, je, nimepanga 1 2 3 ili niweze kuyafikia haya. Kwa hiyo lazima uconcentrate. Akili ya binadamu ni kama vile account vile. Kwa hiyo vile ulivyovipanga utaviingiza, vitaingia, na ukiwa positive, yani unaviamini na unakwenda kuvifanya, inakuwa ile unazidi kuingiza vitu zaidi na zaidi kwenye akili yako, kwa sababu akili ya binadamu ina rekodi. Lakini ukiwa unashindwa kuvifanya inakuwa ni negative, kwa hiyo unafeli kabisa, unashindwa kufikia yale malengo ambayo umeyapanga. Watu wengi sana wako very negative, lakini hupaswi kuwa negative kama upo kwenye hali kama hiyo ya kuamua kufanya transmission, kubadilika, Kutoka ulipo hadi kwenda unapokwenda. Just imagine yourself umekwenda age imefika, kuna age fulani imefika. Kwa mfano kama mimi sasa hivi age yangu imefika, lakini naona nimestuck, siendi mbele, which means kwamba kuna vitu lazima ubadilike ili uweze kusogea mbele zaidi. Kuna vitu ambavyo vimekubana kwamba ushafanya hadi umefika kwenye limit yako ya mwisho, sasa ina